Baada ya refa kuwakagua mabondia wote, atawaita katikati ya ulingo na kuweza kuongea nao. Na sasa tumsikilize referee.
Tazamaneni, tazamaneni ili mtoe mchezo mzuri. Tunataka mchezo mzuri. Sawa sawa. Ngumi mateke. Sipige ngumi tu peke yake, changanya na mateke, ngumi na mateke ndio mchezo wetu ulivyo. Sawa sawa. Kuangushana imo, sawa. Yani mkamato unatupa chini imo, sawa.
Anton Ruta anajaribu kukumbushia maana anaona kuna vitu amevikosa, ila raundi ya kwanza pambano inakwisha.
Hatari. Patrick, sina cha kusema. Tuiangalie raundi ya kwanza alafu nitasema kitu.
Haya, na mimi pia nitamalizia kitu.
Sawa.
Kutoka Morogoro, bukta ya blue na nyeusi, blue na nyeusi hii, lakini zambarau nadhani na nyeusi, na kutoka Mikocheni Nigger, huyo ni Nigger huyo bwana kutoka Mikocheni.
Zambarau? Yani zambarau. Mudi Nigger kama anajiamini sana hivi.
Nigger anajiamini sana Nigger.
Hey, hey, hatari.
You know what I'm saying, ma nigger.
Hatari, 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 shughuli inaendelea.
Ni shughuli ambayo watu wamepaniana,
Shughuli ai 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 ai.
shughuli ambayo watu wamepaniana kweli kweli.
Patrick, mimi ni sasa nasema sasa.
Sema.
Huu mchezo huu raundi zao kwanza ni mbili.
Wewe umeweka mbili.
Watatizamana eh. Hakuna knockout lakini watatizamana. Kaambiwa kutupa imo.
Haya, kutupa imo. Kwa hiyo naye anatupa. Look at my nigga, my nigga.
Anakumbuka kutupa imo.
Unamwona nigga mwenye bukta nyekundu kutoka Mikocheni.
Mwenye nyekundu Muddy Nigger, yes.
Anaitwa Nigger mwenye Muddy Nigger.
Ana pose nzuri ya Muay Thai lakini mashambulizi yake sijui aina gani, anaruhusu low kick zinapigwa.
Anamwambia, anapiga za kwake za kwenye TV, kala moja nigga, kala nyingine nigga, kala nyingine nigga.
Ai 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 ai.
Mjomba anamwambia mimi nimetoka Morogoro mjini we. Mjomba Mkude na Mkude Simba yumo hapa ulingoni.
Na Mkude Simba tunaye hapa. Sasa huyu Samwel Diamon asimwangushe Mkude Simba, Mkude Simba anamwangalia hapa.
Na takriban wiki kabla ya mapumziko ulikuja mfululizo wa mabondia kutoka Morogoro na wote walikuwa wanashinda.
Hata huyu naona kama nafasi anayo kwa sababu Muddy Nigger anainama bila sababu ya msingi, anainama ovyo ovyo. Sasa kama ataendelea kuinama huyu jamaa Simon kutoka Morogoro akitumia vifuti vizuri, kazi hatuna. Na vile vile Muddy Nigger ana nafasi nzuri ya kupiga low kick. Sababu Samuel bado low kick anaziruhusu. Ana gadi nzuri ya Muay Thai Muddy Nigger, lakini ashambulii Muay Thai, anaachia low kick anapigwa ovyo. Sasa
Na bado sijaona punch ya nguvu kwa sababu kila ngumi iliyorushwa bado sijaona nani, lakini pia bado sijaona mchanganyiko. Muddy Nigger amerusha pale, lakini inaonekana ukipiga teke ukarusha ngumi kala Muddy Nigger kama ulivyosema anainama chini anasukuma.
ovyo, yaani anainama bila sababu za msingi. Wanashindwa kuelewa kwamba huu ni mchezo wa ngumi na mateke na vifuti vimo. Mabango yetu yote humu ukisoma vifuti vimeandikwa, hadi kwenye hii ringo wanapigana vimeandikwa vifuti vimo. Sasa sijajua na round kick.
Na round kick ukitaka nini.
Sasa sijui anajisahau wapi Muddy Nigger. Nigger, Nigger, nini sasa unafanya Nigger?
Naam, ni AFK Kickboxing League ikiwa hatua ile ya mchujo inaendelea, ikiwa sasa ni robo finali, na unaweza kuona mabondia baada ya kugusana kidogo, kila mmoja sasa ameona wapi pa kufanya nini, pa kukimbilia.
Kazi mimi nimesema muda si mrefu utaanza kuangaliana. Sasa hapo bwana anaanza. Nianze.
Umepeleka raundi ya pili.
Mimi nimewapeleka mbali, kumbe wenyewe wameanza raundi ya kwanza. Kila mmoja anza wewe, anza wewe, anza, anza wewe, anza, anza.
Ngumi nimekubali hiyo. Lakini ameshinda kumalizia.
Mudi Nigger, Patrick Muddy Nigger ana hatari.
Muddy Nigger anainamisha kichwa.
Ana hatari sana. Unaona kazi hiyo?
Nigger anainamisha kichwa, lakini anawahi sana kukinga.
Anakinga, lakini sasa huyu Samuel huyu kama ata subiri tusubiri raundi ya kwanza ishe tuangalie kona zao atawashauri nini, kwa sababu hapo wenyewe hawaoni makosa.
Ndio.
Mdhali walikuwa nje wanaona makosa, tuangalie raundi ya pili wataambiwa wafanye nini.
Safi, tuje kwa kweli kiutaalamu kabisa. Umeiangalia na kuitathmini round ya kwanza. Tukianza kwa Nigger kwa ufupi, alafu turudi pia kwa mpinzani wake.
Tukianza kwa Nigger, Nigger ameingia kwa kujiamini, ameanza kwa nguvu na kidogo alitupa moyo, lakini sasa amekuja kuonyesha udhaifu, akitishwa kainama. Akipiga yeye akimkosa mtu anainama. Akipigwa pia anainama. Sasa ni tatizo kwa upande wa nani, wa Muddy Nigger. Sasa na kwa upande wa Samuel pia, Samuel anao nafasi nzuri ya kutumia vifuti. Bado hatuone vifuti. Vifuti vimpigwa na mtu mmoja tu, na Rashid Mohamed kutoka Mlimani pale amepata knockout. Sasa bado Samwel Diamon kama atatumia vifuti dhidi ya Muddy Nigger, knockout pia ipo hapa. Lakini wanaonekana kwamba wamekamiana kamiana, ile makota kota yako mengi. Patrick, kuna mtu alicomment kwamba nini maana ya makota?
Alikuwa anauliza.
Alikuwa anauliza, hajui maana.
Hajui amezaliwa mwaka gani huyu.
Anasema ina maana hata alipozaliwa hamna miembe basi.
Ndio maana yake nitaka kumwambia amezaliwa mwaka gani huyu.
Kwamba unachukua koto unaangusha embe hajui.
Kota linaanzia wapi mpaka lina
Koto linaanzia hapa kama linafika kwenye mwembe.
Raundi ya pili hiyo basi, bondia Muddy Nigger kutoka Mikocheni Dar es Salaam Bukta nyekundu dhidi ya Samuel Samson kutoka Morogoro. Okay. Sasa kinalika, kila mtu kashafundishwa, tuone kocha nani. Muddy Nigger yeye anatoa macho kweli kweli. Kama umeangalia movie ya Cyborg, basi huyu kama Cyborg yeye anaangalia mtu yuko magomeni, yeye ngumi kashairusha upanga. Shughuli inakwenda. Piga kifuti cha tumbo. Na usipokuwa makini unaweza ukaulalia mkono wako,
Nasema vipi Patrick? Bado hawa mabwana hawa hawajataka kusomana. Kila mmoja hajataka kumwangalia mwenzie kwamba madhaifu yake yako wapi. Lakini kila mmoja katika hawa wawili ana madhaifu tena makubwa, ambao mmoja akimsoma mwenzie knockout ipo. Tunaangalia Muddy Nigger mara ya pili anatupwa na Simon. Kwa hiyo kama wamesema imo na pointi zinaandikwa kule, basi tayari Samwel Diamon anajichukulia pointi nzuri tu.
kwa sababu kamtupa mara kadhaa.
Hii mara ya pili anamtupa mwenzie chini.
Ila sijaona mateke, nimeona hawa jamaa fiziki yao ilivyokuwa nzuri, nitegemea nitaona mateke.
Ndio nikasema kwamba walivyoingia muonekano wao ulivyo, na nikasema kwamba bado wamekamiana, kila mmoja hajataka kumsoma mwenzie kwamba wapi nimpige na madhaifu gani.
Yeah.
Muddy Nigger ni mwepesi kupigwa vifuti, Samwel Diamon ni mwepesi kupigwa low kick. Lakini bado kila mmoja hajui ubovu wa mwenzie uko wapi. Pumzi hawana, tayari wanatizamana. Anza, anza, anza mwenyewe, anza.
Haya, shughuli inakwenda taratibu, na ninavyoona sasa hapa huyu Muddy Nigger amekaa anaangalia sana movie.
Haya, anza. Anza.
Ameweza kupiga, kama ataweza kurudi na kufanya hicho mara tatu.
Nilichokisema ndo kakifanya. Yeye ana nafasi nzuri ya kupiga low kick na huyu mmoja ana nafasi nzuri ya kupiga vifuti. Kapiga low kick moja nzuri, jamaa kaenda chini. Aendelee sasa.
Haya.
Kelele za mashabiki.
Samuel kashasikia.
Safi ya pili.
Napenda utulivu wa Samuel. Muddy amepata confidence zaidi, lakini Samuel utulivu wake unaniogopesha.
Samuel bado ana nguvu tu ya kumtupa chini Muddy, na ndio sema mbona labda anajipatia pointi, lakini na Muddy Nigger hana uwezo wa kumtupa Samuel chini.
Yeah.
Uwezo wake alikuwa nao kupiga low kick, aendelee tu kupiga low kick basi, asibishane naye. Nguvu hizi hazina maana. Mnaminyana minyana afu hamna pointi yoyote. Piga low kick, onyesha mchezo, weka gadi, piga low kick.
Samuel anamwangalia Muddy. Muddy ameweka gadi yake, lakini naona kuna kauvimbe tayari.
Yes, naona Muddy ana kanundu fulani.
Kanundu pale kwa Muddy. Teke jepesi Samuel anapiga Muddy ili teke Muddy, nani kamfundisha hii? Anapiga round kick karibia mara round, anapelekwa chini, amekata kidogo apige pale kifuti, lakini kidogo.
No, hatari.
Ila Muddy amekuwa na makocha wengi sana nje. Samuel pumzi imekata.
Samuel pumzi zimekata na pia maarifa ni madogo kutoka kwa mwalimu wake. Na Muddy Nigger naye ni mtu wa sifa, lakini sijui wakati mwingine hizi sifa zinakusaidia kuvuta pumzi. Unaweza kuona kama mpinzani wangu ananisoma, anafanya mbwembo, kumbe naye kachoka, anafanya mbwembo avute pumzi tu.
Muddy Nigger anawekewa kiti hataki, anataka akae kama wa China.
Hataki kiti. Lakini ule mkao aliokaa Patrick sio mzuri kwa sababu zile muscles anazikunja, anatakiwa si relax zile.
Ndio.
Si nzuri kwa ule mkao.
Nadhani umezungumza iko kitu, labda sifa zinampeka katika sinema. Haya, hii ndio raundi iliyopita.
Yes.
Nini ambacho tunaweza tukawapa watu walioko nyumbani wakiangalia Azam TV sasa hivi kilichotendeka?
Tunaona kwamba nani huyu Samwel Diamon kwamba kilichokuwa kinampa point yeye ni kumbeba nani Muddy Nigger kumtupa chini. Bas, hana ujanja mwingine. Akiachia hapo ni makota, wanapigana sana makota. Na tumeona kidogo Muddy Nigger katumia low kick mbili tatu zimemsaidia. Sasa makocha kazi kwao kuwabadilisha wachezaji. Hii ni kickboxing, ni ngumi na mateke na vifuti vimo. Wasibezi kwenye upande mmoja tu.
Haya, raundi ya mwisho hiyo, Hamis Montai akitupa kiufundi kile ambacho amekiona, na je, nani ataweza kutumia kipi ambacho amekiona Hamisi?
Safi.
Muddy Nigger ameenda kuona ule mguu, anauona tena ule mguu, piga ngumi sasa, imeanza piga nikupige, piga nikupige, ila hii sasa mizunguko yake hii, piga nikupige, piga nikupige, amekubali, hataki kushikwa, piga tupa chini,
Pale apige low kick tu. Samuel ndo silaha yake ambayo anayo hii.
na inamkata pumzi Muddy Nigger.
Ndio hey. Sasa huyu Muddy Nigger kuna kitu anakifanya si kizuri. Anajaribu kupiga viround kick ambavyo havina maana yoyote. Samuel anatakiwa msome Muddy Nigger anapozunguka round kick akimkosa akaingia na right. Kwa sababu Muddy Nigger round kick hazina maana, aendelee kupiga low kick sio round kick.
Ngumi zinapigwa.
Hapa tutaona Muddy Nigger tatizo lake ngumi inatoka mbali sana.
Bado makota naye, makota yanatokea mbali, yani kota linaonekana kabisa ile.
Nafasi ya kifuti hiyo.
Kifuti hicho, angalia Patrick, kifuti hicho.
Nafasi ilikuwa wazi kabisa.
Hamna kitu. Na refari anayo haki ya kuamua kwa sababu anaona mmeshikana mpigani, lakini ukimshika ukiminamisha piga kifuti refa na kuachia.
Ndio.
Muddy ana gadi nzuri lakini anashindwa kuitendea haki. Samwel kama anaishiwa mawazo hivi. Samwel Diamon kama anaishiwa mawazo anakimbiza paja lake. Safi.
Samwel anashika. Nafasi ya kifuti ilikuwepo tena.
Anamtupa chini, atamtupa chini. Ndio anachokiweza. Mbebe, mtupe chini.
Amewahi pale, refa amewahi, ameona pale hii shughuli ya kugeuza mwenzie magunia haitaki. Ni AFK Kickboxing hapa kati ya Samwel na Muddy Nigger. Ngumi nakubali pale, namrudisha Muddy Nigger nyuma. Lakini bado mabondia hawa kila moja kutokana na maumbo yao hajaonyesha kile ambacho watu wamekitegemea. Naam, umeona kitu kwa Samwel.
Kwa Samwel bado hana anachokifanya unajua. Muddy Nigger ana nafasi nzuri baada ya kupiga low kick. Endelea tu kupiga low kick basi. Sababu Samwel Diamon hana anachokifanya, anaruka ruka, anapiga kicks ambazo hazina faida.
Na mguu wake wa kushoto Samwel unaonekana umekubali.
Sasa hivi ataubadilisha, atatoa kushoto mbele, ataweka kulia. Puu.
Kama ingekuwa naruhusiwa kifuti kingemaliza pale.
Sasa bado nani Samwel Diamon bado anabahatisha, hata mateke yake anabahatisha. Safi. Tena low kick, tena low kick chini. Nani Muddy Nigger piga low kick. Una tena safi.
Muddy anaonekana yeye akipigwa ngumi anapunguza kasi.
Anaogopa kupigwa yeye.
Anaogopa kupigwa.
Yeye kumpiga mwenzie, anaona safi kabisa.
Sekunde kadhaa hizo
Na tayari wako hoi sana, wamechoka.
wako hoi. Zile movie ambazo Sterling ananyata, kota kota lile limekataa, lakini kwa kuna nafasi ya kumalizia pale baada ya ile kota kota kupita.
Sasa ndio nikasema kwamba tayari Patrick ukichoka unajua pumzi kishakata. Nani referee vipi?
Referee kakwepa. Referee kakwepa.
Referee na ule wa kawaida referee tungemkuta nje kule.
Ingekuwa ni ulingo ule mwingine ya kawaida tungemkuta chini.
Safi, ulingo huu umemzuia referee Anthony Ruta alikuwa atoke nje kweli. Hili
Haya, tuangalie sasa ile inaitwa burudani ndani ya kazi. Sasa tuangalie yale zile round ambazo zimepigwa na wakati huo marefa, majaji wakiwa tukusanya point. Tathmini yako Ames.
tathmini yangu bado ipo kwa Muddy Nigger, bado anascore vizuri kwa sababu low kick alizozipiga zilikuwa zinampoteza timing nani Samwel Diamon. Lakini sasa kama Anthony Luther alivyotuambia kwamba unaruhusiwa kumwangusha mtu, na Samwel Diamon tumeona akamwangusha nani Muddy Nigger mara nyingi, kuna uwezekano mkubwa basi pointi zao zikaona. Kama pointi itakuwepo kwenye kuangusha, kuna uwezekano mkubwa pointi zao zikaoana. Lakini nani Muddy Nigger low kick zake zimemsaidia kidogo, zimepotezea timing nani Samwel. Sasa sijui majaji na marefari ndo waamuzi.
Lakini wote hao wawili leo hii pamoja na miili yao sijaona ngumi nzito pamoja na mateke yale ambayo yalikuwa ni uhakika, kwa sababu kama hizi low kick za Muddy Nigger, low kick zake zingekuwa zina nguvu, tusingekuwa sasa hivi tunauliza nini.
Ni kweli. Nafikiri labda ni kumjengea hofu mpinzani. Unajua unapoingia kwenye robo finali kama hivi, inaweza kuhisi labda huyu niliyopakana naye ni mkali, unahofia labda nikifanya kitu hichi anaweza akafanya kitu cha hatari. Kadri unavyokuwa unaogopa kufanya, dakika zinakwenda, raundi inakuja. Inakwisha, inaingia raundi nyingine. Unaogopa, raundi inakwisha, inaingia tatu mpaka mchezo unakwisha.
Na Wasiwasi Mwabulambo atarudi pale ulingoni. Sasa sijui kama pumzi yake bado ipo au pumzi imekata. Hayo tutayajua kwa sababu kila akijaribu kunyanyua mguu shughuli imekwisha. Hebu tumsikie sasa akituletea matokeo kutoka kwa judges.
Pambano letu la tano usiku huu limekamilika. Hii ni katika AFK Kickboxing League 2021 hatua ya makundi. Nikujuze tu kwamba kila bondia katika hatua hii ya makundi atakuwa na mapambano matatu na kila kundi litatoa mabondia wawili watakaosonga katika hatua inayofuata. Na sasa kufuatana na uamuzi wa majaji, Jaji Hafidh Kambangwa yeye amescore 29 kwa 28. Dad William yeye amescore 29 kwa 28. Benny Kajungi yeye amescore 29 kwa 28. Na kwa mantiki hiyo mshindi wetu kwa unanimous decision sio mwingine ni kutoka kona nyekundu, Muddy Nigger.
Patrick, nilisema kama ile kuangusha.
Mabondia wote wawili watapewa zawadi zao kwa kuweza kushiriki, na kama ilivyokuwa ada, Aliyeshinda atapambana tena.
Kiki zake za mwisho mwisho zimemsaidia, japokuwa alikuwa anapiga low kick mpaka sasa inaonekana wasiwasi na ile kuangusha angusha imepunguzia.
Kwa sababu ukiona zile point zilizokuwa zinakwenda kule kuangushwa napo kumempunguzia.
Kwa hiyo kapita kwa pointi moja, lakini ushindi ni ushindi, hata kama ni nusu pointi inakuwa ni mshindi.
Hakika. Naona hatua inayofuata sasa anakwenda akiwa anapiga mikwala yake, lakini sasa inatupa nafasi kumsikia MC wa Sasa Mabulambo akituletea pambano linalofuata.
Nilikuwa najua nitapigwa ngumi na mimi, kumbe napewa tu pongezi.